Kwa ufupi, nataka tucheze kanda ambaye inatueleza safari yake, ambaye kwa dakika 2 tu tuone ya kwamba Fikirini Jacobs hakuanza jana, lakini alianza mwenendo wake wa siasa kwa umbali. Tucheze ile video tafadhali.
My name is Fikirini Jacobs, a young man born and raised in Bamba, Kilifi County.
Jacobs Fikirini. Huyu kijana ni rafiki yangu.
Comrades power!
Nimejua yeye pale katika Coast University huko Kilifi. Tulikuwa tunatembea tukafika pale tukakuta wanafunzi wamezuia barabara. Wanapiga kelele mingi sana.
Comrades Ria! Comrades Wisdom!
Wakaanza kuongea kuongea, alafu kisha huyo kijana akachukua kipaza sauti akanguruma sana. Nikauliza, hiyo simba gani ambaye anaomba mwana wa simba?
Comrades, the magic of human achievement gives an irrefutable proof that as soon as the nationalism of any country is awakened among the youth, it becomes the vanguard against impunity. Comrades, power!
Na walikuwa wanaongea maneno ambayo zilikuwa maneno ya maana sana. Mimi nikasema tafuteni huyo kijana, nataka kuona yeye. Tangu siku hiyo tukawa sisi tuko marafiki. Maana yake mimi nilijiona mimi mwenyewe nilipokuwa umri kama yeye hiyo hiyo. Yeye ni mtu ambaye anaangalia mbele na vile vile anatakia Kenya mazuri.
Young men and women of this country have run away from the politics of tribalism, politics of cynicism, politics of cronyism, politics of skepticism, to come and embrace the politics of hope and destiny, because after all, that's all what we want.
Wakati ya campaign tulikuwa tunafanya campaign, yeye mwenyewe alijitokeza. Tukienda pembe zote alikuwa na sisi.
The youthful population that 21 years into the 21st century is still much exposed, desperate and destituted, if not vulnerable. The partnership between the energetic and the experienced is the only avenue that the youth can meet their goals, can reach their expectations, and can equally realize the dreams that we have. A dream of a bright future, a dream of a youthful future, a dream of friendly policies, a dream of implementation.
Kwa hivyo bado tuko na yeye, tutaendelea naye mbele huku mbele.
I, Fikirini Jacobs Katoe Kahindi,
Na huyu muungwana anaitwa Fikirini Jacobs, huyu kijana ndio PS mdogo sana katika baraza letu ama katika serikali yetu.
Na kijana huyu Fikirini Jacobs. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Malindi kwa kunipa huyu kijana. Ni kijana anafanya bidii kweli kweli, na nitafundisha maneno kidogo ndio aweze kusonga mbele na hapo, si ndio?
Comrades power! Comrades Ria! Comrades Wisdom! Comrades Zaga Zaga! Comrades Tutam! Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, the fifth President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya's Defense Forces, all leaders here present, my family, kanisa ikiongozwa na Bishop Katite na maskofu wote ambao wako hapa, officers wote wa serikali zote mbili, wananchi wa Mnagoni, Mitangani, Bamba, Ganze, Kilifi, Pwani na Kenya kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Mba tusalimiane hewani. Bwana Yesu alikwe. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue fursa hii kwanza kwa heshima na unyenyekevu niseme asante sana kwa kukubali mwaliko wetu kama jamii na kuweza kushiriki pamoja nasi ibada na sherehe zetu za kumbukumbu ambayo wewe mwenyewe uliiwezesha baada ya kuniteua mimi katika umri mdogo zaidi kuwa katibu wa masuala ya vijana na uchumi bunifu Katika Wizara ya Vijana, Uchumi Bunifu na Michezo katika serikali yako, Mheshimiwa Rais.
Nikushukuru sana kwa kupatia huyu kijana Fikirini Jacobs kazi ya UPS. Huyu kijana, mimi namuita kijana, huyu kijana Fikirini Jacobs tumemuona akikua, tumemuona akikua na mahangaiko mengi sana. Lakini ukiangalia ile video ilichezwa pale akitoa speech katika ile Azimio Convention, akiongea pale with passion, it reminds me of the days of Martin Luther King Jr., that great civil rights American. He brings out a passion of leadership out of himself and for the people. Na hilo ni jambo mimi huwa mara nyingine naangalia hiyo video nasema yes, sisi, mimi Owen Baya nikitoka pale, huyu Amason Kingi akitoka, huyu Mung'aro akitoka, na sisi viongozi wengine tukiacha tukiwa wazee, we are very sure this nation, the Mijikenda nation, has a leader that is in the formation. In the name of Fikirini Jacobs. So Fikirini, you hold the aspirations. You hold within you the desires of our people for the future. So wewe, Mheshimiwa Rais amekupatia kazi. It's a test case for you, my brother. Do well so that this, your generation and the generations to come, will have a dependable leader in the future. La pili, Mheshimiwa Rais, niseme hivi kuhusu huyu kijana Fikirini Jacobs. Huyu Fikirini, siku moja huyu Hassan Joho aliniita na Amason Kingi, wakaniita wakasema, wewe Owen ulikuwa lecturer pale Pwani. Nikasema ndio, nataka utusaidie. Huyo Fikirini alikuwa amefanya mambo mambo pale Pwani, amefukuzwa. Mimi sitachoma, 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 sitachoma. Hao waliponiita wakasema, ita huyu Fikirini kwa sababu wewe ulikuwa mwalimu pale Pwani, tunataka uende pale Pwani University uongee na administration, wewe watakusikiza. Huyu Fikirini arudi because we have seen something in him na lazima hii degree amalize. Nikaita huyu Fikirini nikamwambia kuja nyumbani asubuhi 6 in the morning. Huyu Fikirini alikuwa pale kwangu nyumbani with shoulders really down, akiangalia chini pale. Mimi nikatoka kwa nyumba nikamuuliza, wewe Fikirini, shida yako ni nini? What is your problem? Don't you know that education is important? Akasema, lakini mimi inside my heart I'm a leader. And when I'm at the university, I must also give leadership. And when things are not right, I will fight so that things are right. Hiyo ndio Fikirini aliniambia. Nikamwambia, lakini you know you have authority to obey. Akasema even authority must do their things right for every other person. Sasa mimi nilikuwa nafikiria mimi nitamsomea huyu Fikirini avunjike tumalize maneno, yeye akaanza kunisomea mimi. Tukaongea maneno, nikamwambia you must go to the university and apologize. Akasema I cannot. I did it for the comrades. Nikamwambia sasa wewe nenda uandike barua inafanana na kuapologize, alafu niletee mimi, najua vile nitafanya pale university. And he went and wrote a letter with a lot of English but with no apology inside the letter. Sasa mimi nikachukua ile barua nikaikarabati karabati, nikaenda kwa huyo Amason nikamwambia angalia vile tumekarabati. Tukaita Fikirini nikamwambia now sign this letter. It took us almost 1 hour to convince him to sign that letter. But eventually we took the letter, nikaipeleka hapo, nikaongea na Professor Rajab and he understood. Eventually, Fikirini Jacobs went back to the university and completed his degree.
Kuna watu waliniambia kuna mahali inaitwa Matano Mane. Ndugu yangu Bishop Kakite unakumbuka? Katite unamkumbuka? Pia hapo Matano Mane ndio nimesema pia tunataka tuiunganishe barabara kutoka Kakanjuni iende hapo Matano Mane na iende Baolala. Nimeambiwa sijui kuna bao inalala mahali fulani.
Hiyo pia kandarasi tumetengeneza. Yes.
Your Excellency, mimi sikujua kwamba tulipokaa State House tarehe 17 mwezi wa 4 2025, hiyo mwaka mmoja na nusu yangu ya kufanya kazi katika county ndo ilikuwa habari yangu peke yake ambayo ilisomwa as part of my credentials kabla sijachukua kiapo mbele yako, Your Excellency. Mwaka mmoja na nusu ya experience ingekuwa kidogo sana kwa macho ya watu wa kawaida, mtu kama mimi niwe PS. Lakini wewe Mheshimiwa Rais haukujali hilo, ukasema katikati ya uchache wa tajriba bado acha nimpe nafasi kijana huyu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Your Excellency, na nikushukuru sana Governor Mung'aro kwa nafasi ile ambayo ulinipatia. Labda ulinipatia kuona kwamba unanikinga na hali ngumu za maisha, lakini Mungu alikuwa amepanga kwamba hiyo iwe ni ngazi ya mimi kusonga mbele.
Is very clear. I first and foremost want to take this opportunity to send my heartfelt sympathies and condolences to the family, friends, and loved ones of the late Comrade Cecil Ouma, following his very tragic and untimely death. The circumstances around Cecil's death remain distressing and are, of course, subject of active investigations. I believe no family should have to endure such a tragic loss. I believe no youth should have his life end the way Cecil's did. And as such, I have responded to an invitation by the investigating agencies to record my statement as to what really transpired. And already, I think, as it was shared, 7 people, including 2 or 3 from my office, have already been summoned and equally shared their side. And my commitment is I will continue to make myself available for any investigation pertaining this tragic death. We will continue to support and make myself available upon request by the investigative agencies who are actively digging into this, so that ultimately we can ensure that justice is done.